Chanzo cha mwanadamu ni Mungu. Pale mwanzo aliposema kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo mwanadamu ulitokana na Mungu. Na kama utafanikiwa hapa chini ya jua, na kama utaendelea hapa chini ya jua, hutamtegemea huyo Mungu ili kukufanikisha. Chochote utakachofanya hapa chini ya jua kifaulu, utamtegemea huyo Mungu ili akufanikishe. Kwa hivyo mpendwa, fanya uamuzi wa busara na kumrejea Mungu ili ukarejeshe uhusiano ule wa mwanzo, ukarejeshe uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na Mungu ukawe mwema, ili naye Mungu akakufanikishe kwa yote. Pasipo na kumpendeza Mungu hauwezi ukaenda popote. Kwa hivyo mpendwa, uko na nafasi ya kufanya uamuzi. Kwa hivyo fanya uamuzi, maana Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu ili yeyote atakayemwamini. Yeyote inamaanisha ni mzee, yeyote inamaanisha ni mtoto, yeyote inamaanisha mwanamke, yeyote inamaanisha ni mtu ambaye hatuangalii jinsia ama kimo ama masomo. Kwa hivyo uamuzi ni wako. Siku ya leo enda ukafanye uamuzi wa busara wa kumpokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, na bila shaka atakapoingilia katika mambo yako, maana yeye ndiye chanzo chako, atakufanikisha kwa hayo yengine yote.